Okay, bwana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, tomelangu umzima kabisa wa afya na mpya niko poa kabisa, mambo freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, ni siku ya Jumapili, siku ya tarehe 20 mwezi wa pili katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, siku hii ya leo tutazungumzia watu wakubwa wawili katika game hili ya mziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Na siku ya leo tutazungumzia hapa mkurugenzi wa label ya Konde Gang Music Worldwide na usi mwingine bali ni Konde Boy Harmonize, na pia vile vile nitamgusia Chawa Pro Max kutoka ile label ya Konde Gang na usi mwingine bali ni DC wa Instagram ama Mwijaku. Nafahamu kwamba Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia mziki wa Konde Gang kupushiwa katika hali nzuri kwelikweli katika mitandao ya kijamii ili mradi kufika mbali zaidi katika level zile za kimataifa. Bwana, hii ni habari ya moto kwelikweli. Basi action mtoto kako na mtoto mjomba, mwambie Eri Chapo yuko on air kwa taarifa hii hapa kuhusu Mwijaku na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Sasa bwana, iko hivi, jana tulikuwa tukipiga story mbili tatu na mtu mzima Mwijaku, na pia vile vile Mwijaku amekuwa akielezea maisha halisi ya wasanii wa hapa Tanzania, na azungumzia maisha halisi kabisa ya mtu mzima Alikiba pamoja na familia yake, na pia vile vile amekuwa akizungumzia maisha halisi ya mtu mzima Konde Boy Harmonize. Tukianza kwa upande mzima wa maisha halisi ya upande mzima wa Alikiba na familia yake pamoja na mke wake na watoto wake, basi Mwijaku alizungumzia na kusema kwamba kwa upande mzima wa familia ile ya Alikiba, ukizingatia kwamba mke wa Alikiba amekuwa akidai talaka kweli kweli, na pia vile vile amekuwa akiwaforce waandishi wa habari wapeleke ujumbe huo, na pia vile vile wapeleke taarifa hizo kwa mtu mzima Alikiba kwamba anadai talaka kwa nguvu kweli kweli katika mitandao hiyo ya kijamii na katika maisha halisi kabisa ya kimahusiano kati ya Alikiba na huyo mke wake katika nchi ile ya Kenya. Na tunafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii ni swala hili la matumizi ya watoto wa Alikiba. Bwana, watoto wa Alikiba wanatumia takriban milioni 4 kwa mwezi katika upande ule wa Kenya na katika jiji lile la Mombasa. Ukizingatia kwamba Mwijaku amekuwa akiongea na waandishi wa habari kusema kwamba yeye kama yeye ataenda kuongea na upande mzima wa mke wa Alikiba na mwenyewe Alikiba, ili mradi tu kusawazisha jambo hili, ili mradi tu waweze kurudiana na pia vile vile talaka isiwepo katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba kuna taarifa nyingine ambayo mtu mzima Mwijaku aliweza kugusia kuhusu maisha halisi kabisa ya mtu mzima Konde Boy Harmonize, mkurugenzi huyo wa label ya Konde Gang. Bwana, kwa upande mzima wa maisha halisi ya Konde Boy, Mwijaku alisema kwamba kwa Tanzania hapa, yani kwa wasanii hao wakubwa watatu, nazungumzia Alikiba, Diamondplatnumz na mtu mzima Konde Boy, mmoja wapo hapa ndiye kinara wa mwenye fedha nyingi kweli katika mziki huu wa Bongo Flava. Na pia ni alisema kwamba mtu mzima Mwijaku kwamba kwa upande wa wasanii hao wakubwa watatu, yani Alikiba, Diamondplatnumz na mtu mzima Konde Boy, basi Konde Boy ndiye msanii ambaye mwenye fedha nyingi kweli kweli ukiachana na wasanii wote hao wawili ambao nimekutajia hapo awali, yani Alikiba na mtu mzima Diamondplatnumz, yeye pekee ndiye mwenye fedha nyingi kweli kweli katika upande mzima wa wasanii hao wakubwa watatu katika nchi hii ya Tanzania. Yani ukitoa hizo nyimbo zake za zote katika mitandao ya kijamii na ukiacha hizo mapato ambayo anapata katika mitandao ya kijamii, basi moja kwa moja atatumia hela zake hizo mpaka anakufa yeye, kizazi chake na kizazi chake, bila kutoa nyimbo yoyote katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, hii ni taarifa inaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Mwijaku anaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize ni mwanamuziki ambaye mwenye fedha nyingi kweli kuliko mwanamuziki yoyote wa hapa Tanzania kwa upande mzima wa wasanii hao wa kiume. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba labda huenda swala hilo likawa kweli ama sio kweli, lakini sisi tutafanya uchunguzi na tutakuletea update inaonyesha wazi ni msanii gani ambaye ana fedha nyingi kweli kwa upande mzima wa wanamuziki wa hapa Tanzania, kwa upande wa kiume na kwa upande wa watu wote, kwa upande mzima wa wanamuziki wa hapa Tanzania katika upande huu wa Bongo Flava. Bwana, mambo ni moto kweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Mwijaku bwana amekuwa akifurahisha sana katika maongezi yake, na pia vile vile amekuwa akimsifia sana sana mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi. Bwana, kwa usiyefahamu ni kwamba mtu mzima H Baba na mtu mzima Mwijaku wameshakuwa pamoja sasa hivi, na pia vile vile mtu mzima H Baba amesharudi kundini katika kundi lake lile la Konde Gang Music Worldwide na kutoka katika timu nzima ile ya WCB, kama ilivyokuwa ikisemekana hapo awali kwamba amekuwa wakigombana mara kwa mara mtu mzima Harmonize, na pia vile vile amekuwa wakirushana maneno machafu katika mitandao ya kijamii kati ya upande mzima wa H Baba na upande mzima wa Harmonize Konde Boy Jeshi. Bwana, kwa sasa hivi watu hao wakubwa watatu, yanazungumzia hapa Harmonize, H Baba na mtu mzima MWIJAKU, sasa hivi wako sawa kabisa, yani wana amani wote hao watatu, kama unavyokuwekea hapo hizo picha. Hizo picha za upande wa kushoto ni picha ya mtu mzima H Baba na mtu mzima MWIJAKU, na hiyo picha upande wa kulia basi ni moja kwa moja ni Jeshi, Konde Boy, Harmonize. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba watu hao watatu sasa hivi wako sawa, na sasa hivi mziki na mashambulizi ya mziki katika upande mzima wa Konde Gang inazidi kusogea mbele zaidi, kwa sababu siku tarehe 26 mwezi huu wa pili kutakuwa na tamasha kubwa kweli kweli katika jiji lile la Mwanza, na tutafahamu kwamba timu hii nzima ya Konde Gang watafika katika jiji lile la Mwanza na kwenda kukinukisha katika maeneo hayo ya Mwanza, Mwanza Rock City. Lakini baada ya hapo mwezi huu wa tatu, nazungumzia siku ya tarehe 5 mwezi huu wa tatu, kutakuwa na tamasha kubwa kweli kweli ambalo litakuwa na wasanii takriban 33 ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na itakontaini nchi kama 5 hivi za Afrika Mashariki na nchi moja ya sita katika upande mzima wa nchi ile ya Kongo. Bwana, tamasha hili linakwenda kwa Afro East Carnival na ni moja kati ya tamasha ambalo limekuwa likifanywa promotion kubwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile mabango yamekuwa yakisambaa sana katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji hili la Amos Makalla. Basi mabango mengi yamekuwa yakisambaa kweli kweli, kama mabango yale ya tumaini na imani kwa Yesu. Nazungumzia kipindi kile cha ile tangazo la mambo ya dini na mambo ya kumsifu Mungu katika upande huu wa Tanzania, upande huu wa Dar es Salaam. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy ndani ya mwaka huu mpya kabisa 2022 amejipanga kufanya mambo makubwa kweli kweli katika tasnia hii ya muziki wa burudani katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, ukizingatia kwamba ni moja kati ya mwanamuziki ambaye amekuwa akitoa hiti baada ya hiti, yani back to back, amekuwa akifanya mara kwa mara katika miezi mitatu miwili mitatu hii. Nazungumzia mwezi huu wa kwanza mpaka mwezi huu wa pili amekuwa akitoa ngoma nyingi kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile amekuwa akifanya back to back, hit to hit, yani ngoma zimekuwa zikiongozana ongozana katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, siku ya leo bwana ameachia ngoma mpya kabisa ya Toloka Uje. Hii ni nyimbo ya mtu mzima Anjella, na pia vile vile ni nyimbo ambayo mtu mzima Harmonize ameshirikishwa na bidada huyu Anjella ma Black Angel kutoka klabu ile ya Konde Gang Music Worldwide. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy anaonyesha mafanikio mengi kwa muziki wake na pia vile vile katika timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande mzima wa Konde Boy, Harmonize, H Baba na mtu mzima MWIJAKU akiwa kama DC wa Instagram. Bwana, kwa usiyefahamu ni kwamba mtu mzima Ibra TZ yuko njiani kuachia albamu yake katika miezi hii miwili mitatu, yani mwezi huu wa pili na mwezi huu wa tatu, moja kwa moja ataanza kuachia albamu yake mpya kabisa katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, ukiwa kama mdau, dondosha comment yako kupitia, na pia vile vile hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina ndio Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.